Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification. Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Zanzibar leo imetangaza wagonjwa wapya 7 wa virusi vya korona, huku ikiwa ni siku ya 4 Tanzania bara haijatoa taarifa yoyote kuhusu ugonjwa huo. Ili kufahamu hali ilivyo kwa sasa, nimezungumza na afisa programu ya elimu ya afya kwa umma katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto nchini Tanzania, Dr. Tumaini Haonga, ambaye pia ni mmoja wa wajumbe katika timu ya wataalamu ya kupambana na COVID-19 nchini humo.
Baada ya kuanza huu mwezi wa nne, idadi ya visa vya huu ugonjwa imekuwa ikiongezeka kidogo, na hili ongezeko limejitokeza baada ya uwepo wa maambukizi yanayojitokeza miongoni mwa wanajamii. Na kwa taarifa ya mwisho iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri siku chache zilizopita, jumla ya wagonjwa 299 ambapo vifo ni 11 kwa nchi nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kati ya hao zaidi ya watu 38 walikuwa wamepona baada ya kufanyia vipimo vya marudio na kuruhusiwa kurudi nyumbani na kuendelea na maisha ya kawaida, huku karibia watu 100 hali zao zikiwa zinaendelea vizuri wakisubiri vipimo vya marudio kwa ajili ya kuruhusiwa.
Lakini dokta, tunaona takriban siku 5 waziri wa afya hajatoa takwimu zozote za maambukizi ya virusi vya korona. Nini hasa kinaendelea?
Juhudi za kudhibiti huu ugonjwa zinaendelea. Serikali itaendelea kutoa taarifa mara kwa mara, lakini kwa taarifa za awali ni kwamba idadi ya watu wanaopona ni kubwa kuliko idadi ya visa, na taarifa rasmi atazitoa Mheshimiwa Waziri kwa utaratibu ambao serikali itaendelea kutoa.
Pamekuwa na malalamiko ya hapa na pale kwamba baadhi ya wagonjwa wanavyofikishwa hospitalini ama kwenye vituo maalum vilivyotengwa kwa ajili ya kuwaangalia wagonjwa wanaohisiwa kuwa na virusi vya korona, madaktari na wauguzi wamekuwa wakiwakimbia. Hilo mnalikabili vipi?
Kwanza ni watoe hofu wa Tanzania, changamoto zinazoelezwa hususan kwenye mitandao ya kijamii si kubwa kama uhalisia ulivyo, lakini ni eneo ambalo serikali imelifanyia kazi kwa haraka sana na kuondoa hizo changamoto ndogo ndogo.
Kumekuwa na malalamiko kutoka kwa madaktari na wauguzi kwamba hawana vifaa kinga katika kutekeleza majukumu yao. Mnafanya juhudi gani kuhakikisha kwamba suala hili mnalitafutia ufumbuzi?
Tukirejea hotuba ya Mheshimiwa Waziri aliyoitoa jana, alizungumzia kwamba fedha zote zinazopatikana kwa sasa, nguvu kubwa itawekwa eneo la vifaa kinga kwa watumishi, ambalo hilo limefanyiwa kazi na sasa wataalamu wa afya wale ambao watakuwa na vifaa kinga watakuwa wamejikinga ili wasipate haya maambukizi. Wanaweza wakaendelea kuwahudumia wagonjwa na wasipate hofu kwamba anaweza akapata maambukizi.
Pamekuwa na video ama picha zinazorushwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikionyesha watu wanaohisiwa kufa kutokana na virusi vya korona wakizikwa nyakati za usiku. Je, taarifa hizi ni za kweli na mnahakikisha vipi kuwatoa wananchi hofu kutokana na hili linaloendelea katika mitandao ya kijamii?
Eneo ambalo serikali tunaweka nguvu sana ni utoaji wa taarifa, na taarifa zote rasmi kuhusiana na huu ugonjwa zinatolewa kwa mfumo ambao umewekwa kupitia Wizara ya Afya. Taarifa zinazosambazwa tunashauri wananchi wazipuuze na wazingatie taarifa rasmi zinazotolewa na wizara ambazo ndio ukweli wa hali halisi ilivyo nchini Tanzania.
Tumeshuhudia nchi mbalimbali duniani zikitengeneza mashine zao za kupumulia. Katika eneo la Afrika Mashariki na Kati, tumeona Rwanda yenyewe imekuwa mfano mzuri ambapo imetengeneza mashine ya kupumulia. Je, Tanzania ina mpango wowote ule wa kutumia viwanda vyake vya ndani kutengeneza na wenyewe mashine ya kumsaidia mgonjwa kupumua?
Kwa kweli mpaka hivi sasa bado hatujatengeneza mashine ambayo imetengenezwa nchini, lakini vifaa vya kumsaidia mgonjwa kupumua kwenye hospitali zilizoainishwa vipo, na vile vile nguvu kubwa inawekwa pia katika kuona ni kwa namna gani viwanda vya ndani vitazalisha vitendanishi na vifaa kinga, lakini mpaka hivi sasa bado hatujafikia hatua ya kuwa na uwezo wa kuzalisha mashine za kumsaidia mgonjwa nchini.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu atupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.